Kwa juhudi hizi zote zilizofanywa zinaonyesha kwamba TASAF bado inahitajika kwa sababu imesaidia na bado inaweza kusaidia kuwakomboa baadhi ya wenzetu ambao wako katika dimbwi la umasikini. Lakini katika taarifa ya kitakwimu inaonyesha kwamba matumizi ya kaya yameongezeka kwa asilimia 19.5 na sehemu kubwa ya matumizi hayo ni chakula ambayo ni asilimia 18. Lakini taarifa pia inaonyesha kwamba ongezeko la watoto wa kike limeongezeka hasa wanaohitaji kwenda kwenye masomo ambao walikuwa kwenye familia hizi maskini wangekuwa hawajaenda kule. Takriban kwa asilimia 4 kuna ongezeko la watoto wa kike ambao wameongezeka kwa kwenda shule kwa sababu tumefanya kazi nzuri. Lakini liko ongezeko pia la matumizi ya kaya nje ya chakula hasa kwenye mavazi imeongezeka kwa asilimia 56, lakini ongezeko la vyombo vya nyumbani kwa asilimia 52, lakini usafiri kwa asilimia 31 na mawasiliano kwa asilimia 31. Na ushahidi uko dhahiri kabisa kwamba sasa mtu anatumiwa fedha yake kwenye simu yake ya mkononi. Mtu kumiliki simu maana yake anajiweza na kidogo ameanza kukomboka kutoka kwenye hali ya umasikini. Hilo tu penyewe lenyewe hilo ni initiative. Wa miaka 20 na kitu sasa, dhamira yake ulipoanzishwa na serikali ya awamu ya tatu ulikuwa na dhamira ya kuondoa umasikini uliokithiri kwa wananchi wetu katika maeneo mbalimbali ya vijijini, hasa ya vijijini na maeneo machache ya mijini.
Kwa hiyo mfuko huu tusipokuwa na malengo endelevu, tusipokuwa na ile wanasema ile complement effort ya pamoja, tukishirikiana na halmashauri na maeneo mengineyo, tunaweza tukaingia kwenye shida. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kutoka kikao hiki Mheshimiwa Waziri utatuelekeza, lakini pia kama itakupendeza, sio mbaya siku moja ukatuita tukakaa tukazungumza, ili kuona jinsi gani tunatoka hapa tunakwenda mbele kimaendeleo zaidi. Mheshimiwa Waziri, kutushauri lakini kutupa uelekeo. Kwanza nilikuwa kwenye ziara siku mbili tatu hizi ndani ya mkoa wa Pwani, lakini kabla hapo tulikwenda Shinyanga, tulikuwa Kilimanjaro na maeneo mengineyo mengi. Tumeshuhudia jinsi ambavyo watu wanafurahia mradi huu wa TASAF.